Issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wanaendelea kufuatilia pale katika social media ni ya Betty Bayo ambaye pia aliweza kufariki hivi majuzi, ambayo pia imeweza kuleta story nyingi sana pale katika mitandao za kijamii kuhusiana tu na Kanyari pamoja na husband wa kwake ama boyfriend wa kwake Tash, ambaye pia tu tayari inasemekana kwamba walikuwa wameshaweza kufanya ratio na kuweza kufunga ndoa ya pamoja, lakini vitu ambazo pia zinaendelea pale katika social media zinaendelea kushangaza zaidi baada ya kuweza kusemekana tu kuna baadhi ya watu tayari wameanza kupigania mali iliyokuwa ya Betty Bayo. Mmoja tu wa blogger kule side za Mount Kenya aliweza kusema tu ya kwamba Tash anataka kuweza kuchukua mali yote ambayo pia ilikuwa ya mke wake, kitu ambacho pia kimeendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii na pia tu katika familia ya kwake, ikisemekana tu ya kwamba labda tu hiyo itaweza ku take new course ama kuweza kupelewa kotini ili kuweza kujua zaidi, kwa sababu already walikuwa tu washafunga ndoa ya pamoja, kwa sababu at the end of the day sheria ya Kenya inasema tu ya kwamba mkiwa mmefunga ndoa pamoja alafu kisha mmoja wenyu aweze kuondoka, basi lazima yuko na ile will ameweza kuandika mali ambayo pia ataweza kuachia nani, lakini inasemekana kwamba hakuweza kuandika will yoyote, kwa sababu ni kitu ambacho pia mtu yoyote tu hawezi kutarajia kuweza kuandika will anytime, kitu ambacho pia kinamweka aliyekuwa mume wake ambaye pia ni current husband wa kwake Tash kuweza kuchukua kila kitu ambacho pia aliweza kuwa nacho Betty Bayo ambaye pia aliweza kufariki tu hivi majuzi, ambaye pia ameendelea tu kuweza create headlines pale katika social media na pia Pastor Kanyari tu kuweza kujitokeza kujaribu tu kuweza kupigania nafasi yake pakubwa zaidi, haswa tu issue nzima na watoto, kitu ambacho pia kimeweza kuweka familia ya Betty Bayo katika tu spotlight pale katika social media kuhusiana tu na decision ambazo pia itaweza kutake baada tu ya msanii mmoja pia kuweza kujitokeza ambaye pia anajulikana kama Shiro wa GP kuweza kusema kwamba ataweza kuchukua watoto wa Betty Bayo, kitu ambacho pia kinaendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii kuhusiana na surrounding tu ya issue nzima kifo tu cha aliyekuwa Betty Bayo ambaye pia aliweza kufariki tu akiwa hospitalini, na ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow pale katika mitandao za kijamii kwa sababu tu already inasemekana kwamba Tash ameanza kuanza kufanya transfer ya kila kitu, na pia tu Pastor Kanyari kuweza kufuatilia karibu zaidi kitu ambacho pia kinaendelea, akisema tu ya kwamba atahakikisha tu ameweza kuenda kotini na kuhakikisha kwamba ameweza kupata haki ya kwake kuweza kupatia watoto na pia vitu ambavyo pia watoto wanafaa kuweza kupata ambazo pia zilikuwa za mke wake Betty Bayo, ambaye pia tayari watu wengi tu zaidi walikuwa wanajua ya kwamba walikuwa wanafanya co-parenting, lakini baada tu ya kuweza kufariki inaonekana Pastor Kanyari ameweza kutake center stage, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wanaendelea question pale katika social media. Ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow kwa karibu zaidi katika Udaku 254, na make sure umesubscribe.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.